Kwanza kabisa, ndugu waandishi wa habari, tunashukuru na mmeendelea kuona. Mimi kwa majina ni mrakibu wa polisi Sunday Ibrahim, ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Uzinduzi huu wa ukaguzi wa magari ya shule ambao kimkoa ulivyoelezewa pale umeanza rasmi leo tarehe 14 katika jiji letu la Mwanza, ambapo katika maeneo ya ufafanuzi umetolewa pale na afande kaimu kamanda wa polisi kwamba upande wa wilaya ya Ilemela na Nyamagana ukaguzi ule utafanyikia kiwanja sahihi, eneo sahihi hili hapa lenye vifaa na material mbalimbali ambayo itatumika kwa ajili ya ukaguzi wa hivi vyombo hapa eneo la Nyamhongolo. Lakini pia kwa upande wa hizi wilaya za nje ukaguzi utafanyikia vituo vya polisi ambapo details wapo na wakaguzi wa magari watahusika kuhakikisha hili zoezi linaenda hiki kipindi cha wanafunzi wakiwa likizo. Wito ambao tumeendelea kusisitiza kwa wale ambao watazembea, wale ambao watafanya mapuuza kutoleta vyombo vya moto hiki kipindi ambacho zoezi ndani ya mkoa linaendelea, hawataleta vyombo vya moto na tukaja tukabaini baada ya hapo labda gari likakamatwa likiwa bovu, dereva hana sifa, leseni yake hajafanya uhakiki, lakini gari halina wahudumu kama afisa elimu alivyokuwa anafafanua, hususan mamatron. Tukabaini kuna mapungufu makubwa, hatua kali zitachukuliwa. Tunarudia kwa maana hatua kali zitachukuliwa ni pamoja na kuwafikisha katika vyombo vya sheria ambapo ni mahakama. Tutakagua kweli kweli, tutasimamia kama maelekezo yalivyotolewa pale. Mimi pamoja na ma DTOs tutafanya kazi usiku na mchana. Wale madereva ambao wanafanya mapuuza kwa kutotii sheria za usalama barabarani hatutawaacha salama. Lakini tumeenda mbali sana. Tutaenda kipindi hiki tutaenda pamoja na elimu. Tumetoa kipaumbele sana kwenye magari haya ya shule. Hivi ni vyombo kama vyombo vingine vinavyotumia barabara, magari mengine. Lakini tunatoa kipaumbele kwa sababu mtoto ana haki zake za msingi. Mtoto anapaswa kulindwa masaa yote, iwe nyumbani iwe nje ya nyumbani. Kwa hiyo tutapita pia pamoja na ukaguzi, elimu itakayoendelea, dawati la elimu kuhusu kuwapa uelewa wale wahudumu wa kwenye magari hayo ya wasaidizi kwa watoto, wao na uelewa, wawe mabalozi wetu kuhusiana na uelewa wa usalama barabarani, hususani mtoto anapokuwa anavuka barabara amsaidie kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili, lakini pia na kumrudisha akiwa salama nyumbani. Kwa hiyo pia tutaenda kutoa elimu hiyo ili tuhakikishe kwamba mambo madogo madogo yanayoweza kuzuilika, kuzuia hizi ajali za kugongwa kwa watoto, tunaweza kukamilisha kwa asilimia kubwa. Lakini asilimia kubwa mmeona wana Mwanza hapa kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa kuleta vyombo vya moto, magari ya shule. Tunafurahi sana kuona uelewa huu unakuwa pamoja. Hili zoezi ni la hiari, lakini ukaguzi huu utaenda sambamba na kupewa hati sahihi ambayo ni inaitwa Vehicle Inspection Report. Hii hati itatumika sasa kama kielelezo kwako kwamba hili gari limefanyiwa ukaguzi. Kwa hiyo tunapokuwa tunapita tunafanya ukaguzi, tutabaini kwamba umeshafanyiwa ukaguzi au la. Kwa hiyo madereva na wamiliki wakisha wanaweka ile lamination kwenye ile karatasi ya hati ya ukaguzi ili kuhakikisha kwamba tuondoe usumbufu kwa yale magari ambayo yameshakaguliwa. Lakini ukaguzi huu ni wa bure, hiari. Unafanyiwa ukaguzi, unapewa ile karatasi, hakuna hela wala shilingi yoyote wala tozo yoyote ambayo inatolewa. Ni swala tu la kuangaliwa yale mapungufu yaliyopo, unaandikiwa, Ukarekebishe na utalileta tena hilo gari ili lije kufanyiwa ukaguzi kwa mara nyingine, ili chombo kiwe bora bora na kiweze kubeba hawa watoto wetu ambao kimsingi sisi tunapaswa tuwasimamie, na ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha anawasaidia watoto wetu ambao wanapaswa kwenda kupata elimu. Asanteni sana.
Afande, kumekuwa na
Afande, kuna changamoto pia, baadhi ya wamiliki wa shule wamekuwa wakitumia magari ambayo sio haya yaliyoko kwenye utaratibu wa kisheria wa kubeba wanafunzi, kwa maana ya kukodi, kuchukua magari ya watu wengine ya kibiashara. Hili likoje kisheria na ni juhudi gani mnazifanya ili kukomesha hali hii?
Hilo halipo, kwanza halitakiwi, kwa sababu gari linapokuwa linaingia katika matumizi ya biashara linapewa leseni yake. Kwa hiyo kama halihusiki na leseni hii ya school bus kubeba wanafunzi, halipaswi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tukibaini sisi lipo linafanya hivyo, hatua pia kali zitachukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo upaswi kufanya hivyo, na tunasema aache mwenye kuonekana anataka kufanya hiyo biashara ya shule, kupeleka wanafunzi shule huku hana leseni hiyo ya biashara ya usafirishaji kupitia kwenda kupeleka wanafunzi mashuleni. Asanteni sana.
Swali lingine, kesi zipoje?
Afande, tunaomba utusaidie kuhusu hizi plate namba za njano na nyeupe kwenye haya magari ya
Tuambie kesi za sasa hivi, yani kesi za sasa hivi, kesi zinazoripotiwa zipoje? Yani
Limefafanuliwa pale. Hilo limefafanuliwa kama hali ya mkoa ni shwari.
Afande, tunaomba utusaidie kuhusiana na hizi plate
Limefafanuliwa.